Nashukuru sana kwa kupata kipindi tena hiki ambacho ni siku njema ambayo ni ya furaha kabisa. Napenda kumshukuru Mungu kwa sababu nafasi kama hii ni adimu sana kwangu. Wasikilizaji wangu mahali popote pale mlipo, tunaendelea kufundisha magonjwa ambayo yamekuwa yakitusibu siku hadi siku. Vipindi ambavyo mtu tunapofikia hatua ambayo si nzuri, ambayo dunia imejaa magonjwa tena ya hatari ambayo yanaleta tishio la kutotibika haraka, lakini Mungu akaweza kutupatia tiba hii ya mbadala. Naomba tuitumie kama Mungu alivyoagiza siku za mwisho hizi. Naomba nijitambulishe kama ilivyo kawaida. Mimi naitwa Dr. Selina, natokea katika kituo cha Celja Herbals ambacho kinapatikana hapa Kyela mjini. Niko karibu na Majuni Guest House, maarufu panaitwa Mbogoro. Tunaangaliana na kampuni ya Mohamed Enterprise ambapo ni karibu kabisa jirani, niko barabarani. Ukifika pale barabarani kama umetokea Tukuyu au umetokea Mbeya, ni mkono wa kulia mabasi yanapoenda stendi. Kwa hiyo naomba usiweze kupotea. Namba zangu za simu ni zile za 0754 21 38 48. Hiyo ni namba ya Voda. Tigo ni 07 14 88 56 08 mwisho. Zeni inapatikana kwa 07 85 70 11 03. Hizo namba ziko hewani muda wote. Katika kituo changu kile cha Celja Herbals napatikana muda wote kuanzia Jumapili asubuhi mpaka Ijumaa saa 12. Jumamosi hatufanyi kazi, ni kwa ajili ya ibada. Naomba muweze kufika, yani kiingilio ni mguu wako, kujituma kufika pale, kupiga hatua ya kuweza kupata ushauri wa vile vinavyokusumbua ni vitu ambavyo vitakusaidia wewe na familia yako yote. Napenda kusema baba na mama kwa sababu ukiokoa familia ya hawa watu watatu, familia yako itakuwa na amani. Mara nyingi na kauli mbiu yangu ya vidonda vya tumbo ambavyo kweli vinawaathiri watu wengi na vimewaathiri watu wengi, na tatizo ni kutofahamu kwamba hivi vidonda vya tumbo vina dalili ngapi. Vina dalili nyingi na ni wengi ambao wamekuwa hawavielewi kama anavyotangaza kila siku, lakini bado watu hawajaelewa mambo haya ya vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo ni ugonjwa ambao kila siku unakuwa nao, unaishi nao, unaweza ukawa nao mpaka zaidi ya miaka 10, lakini tatizo kubwa unakuwa hutambui kwamba ni vidonda vya tumbo, na vile vinavyokuumiza pia unazidi kula, na unapokula unazidi kuumia, na zaidi sana huwa ni usiku au mida ya saa 11, saa 10 usiku tumbo linauma sana, na ni vizuri pale linapouma sana ukakimbilia kutafuta maji ya kunywa kidogo, inasaidia mmeng'enyo kulainika, yaani chakula kusaidia ule usagaji kulainika. Naomba tuweze kusogeza redio zetu jirani, tuweze kusikiliza haya ambayo inabidi tuyafanyie kazi. Tuyafanyie kazi kwa sababu gani? Hii vidonda vya tumbo haviendi mbali na typhoid. Typhoid inakuwa karibu na vidonda vya tumbo. Kwa hiyo mara nyingi unakuta mtu ambaye ana typhoid anasema ana vidonda vya tumbo, lakini asilimia kubwa inakuwa ni vidonda vya tumbo ndio vinakaa muda mrefu. Tiba ya typhoid ni tiba ndogo tu ambayo Mimi kwangu inatibika kwa muda mfupi sana, muda wa siku 5 tu, yaani kuanzia siku 2 siku 5. Ukija pale dawa ya typhoid ukipata, unajisikia vizuri na tena unaendelea vizuri. Kama ulikuwa huli chakula, ulikuwa unachemka, hiyo habari inakuwa imeisha. Naomba tuwekane sawa kwamba typhoid sio vidonda vya tumbo. Kwa hiyo vidonda vya tumbo unatakiwa utambue kwamba ni ulaji wetu, na wakati mwingine ni asidi kali ambazo zimejaa kwa muda mrefu, asidi zimezunguka. Kwa hiyo tunapokula chakula na yale madawa ambayo tunakunywa kila wakati ili tuweze kupona yale maumivu ya tumbo, tunakuwa tunaongezea matatizo katika tumbo. Naomba nilizungumzie hili kwa sababu hili ni tatizo ambalo liko katika jamii sasa hivi. Watoto wadogo wana vidonda vya tumbo kabisa, yaani wana vidonda vya tumbo, tena muwasaidie sana. Naposema baba na mama tujishughulishe, ni kweli tujishughulishe katika familia zetu na kujua, unapoona mtoto homa zinamrudia mara kwa mara, lazima ufanye vipimo vya kumchunguza nini zaidi. Hata akiwa na typhoid, mtoto mdogo miaka 3, 2 mpaka hata hiyo miaka 7 inaweza ikamfanya mtoto akawa dhaifu, akashindwa kuwa na afya nzuri kwa ajili ya typhoid ambayo unakuwa umetibu haijaisha katika mwili wake. Kwa unapoona mtoto anakubadilika badilika wakati wote na homa za mara kwa mara, naomba ufanye uchunguzi, lakini zaidi ukimfikisha tena pale katika kituo changu cha Celja Herbals anapata huduma ya haraka na ambayo atapata nafuu na kupona mapema zaidi.